Easier for the teacher because the AI is just the technology.
Tukisalia kwenye hayo, zaidi ya wanafunzi 400,000 wa shule za sekondari msingi nchini wanalengwa kupokea mafunzo ya akili unde yaani AI katika mradi uliozinduliwa kaunti ya Kwale, ambapo walimu takriban 100 wamepata mafunzo ya AI. Unalenga kuziba pengo haswa lililopo kati ya walimu na wasomi kuhusu masala ya akili unde. Katika kaunti ya Kwale, zaidi ya wanafunzi 50,000 wanalengwa na mradi huo utakaowasaidia wanafunzi kupata ufahamu wa teknolojia. Awali mpango wa majaribio uliolenga walimu 474 ulifanikiwa na kuwafikia wanafunzi 63,000 kote nchini.
Supposed to come up with different AI models using the same curriculum content that they're learning in classrooms. And we're glad to work closely with the Ministry of Education, with the Teacher Service Commission, and also with stakeholders like Kombani Homes, who have assisted us to be able to make bigger impact and also build the next generation of the skill sets in this Kwale County and also in the country.
AI is here with us. We used to learn it because I've happened to go to school with Mr. Paul here, and we were learning about AI, and finally it is here. So it's high time that our kids and the people around us, they learn about AI, how AI operates, how AI can assist us, and also how we can use it to make our life easier responsibly.
I've gotten to go deep, at least deeper, into the artificial intelligence at large, and it has been impactful to me positively actually, and I hope to integrate it to my learners.
Kama njia moja ya kuimarisha sekta ya mifugo nchini na kuchochea usalama wa chakula.